Karibu kwenye club kubwa barani Afrika. Wapenzi wa Simba wamefurahi sana, najua kumpata mfalme mwingine, kwa sababu mfalme wa nyika ni sisi na mfalme wa mziki nchini Tanzania ni Ali Kiba. Leo ni siku nyingine kubwa. Wiki hii tunasema ni wiki ya unyama mwingi kabisa. Unyama mwingi ni pamoja na makaribisho kama haya ya Ali Kiba, lakini pia na wimbo bora sana. Nadhani tutaweza kubet kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo bora katika wiki hii. Ndio sio jamani? Niseme tu kwamba Kiba, karibu sana Simba Sports Club, club ambayo tutakuthamini kwa mziki wako, kwa ubora wa mziki wako. Mashabiki wa Simba ni wapenzi wakubwa sana wa ubora, na tunaamini kabisa tungo zako nzuri. Wimbo huu nimeusikiliza, nadhani tulikuwa wote studio, nilikuja kusikiliza.
Ndio.
Ni mara chache unausikiliza wimbo mara ya kwanza na wimbo una click na kusema huu ni wimbo mzuri sana. Naweza mimi mwenyewe nikarudia lyrics zake. Sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani. Unaona?
Umekosia. Upo
Alafu anakuja anasema hatukamatiki kikiki, si ndio bwana? Ehe, mnyama hana mpinzani. Unaona eh? Karibu sana Kiba, nashukuru sana. Niseme tena, kwa kuwa wewe umekuja kwenye timu yetu, kuna vitu viwili tutafanya. Kibegi kimekuleta hapa, wewe umekuwa ni kibegi cha tatu.
Ndio.
Cha kwanza kilienda mlima Kilimanjaro, hiki ni kibegi cha tatu ambacho kimekutambulisha wewe King. Sasa hatuwezi kukutambulisha kwenye klabu hii bora kabisa ya Afrika bila kukusajili. Kwa naomba Tobi, nipate jezi tumkaribishe rasmi Kiba ndani ya Simba Sports Club.
Kabisa.
Kiba, nikuombe uje hapa kwa sababu kwa heshima ya waandishi wa habari, lakini na wana Simba walioko nyumbani, ningependa acha, everything is fine. Yeah. Huyo hapa King Kiba, karibu, karibu sana, karibu sana, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
Wow.
Yeah. Naomba, no, usikae kwanza, naomba kadi.
Bado vitu vingi. Mwanachama hai wa Simba, Mfalme Alikiba.
Wewe sasa ni shabiki wa Simba. Simba tumeingia kwenye makubaliano makubwa sana na mabenki yote makubwa Tanzania. Kwa leo hii tunakukaribisha rasmi kwamba wewe pia ni shabiki wa mnyama. Karibu sana Simba.
Unyama.
Asante sana. Thank you so much. Asanteni. Tusikilize wimbo mzuri tena. Asanteni.
Atuimbie kidogo mfalme.
Moja kungoja kwanza. MC lete vitu kidogo kwanza. Afu Kiba atatupa burudani. Tusikie kwanza.
Sio leo toka
Zamani.
mnyama hana
Zamani.
sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Hatushikiki, hatukamatiki, watoto wa Simba.
Pinzani. Ah. Oya, Mwijaku. Mwijaku. Ngoja ngoja. Akapela, hataki kuperform na akapela.
We, mnamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, mnyama,
Nyama. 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 Nyama.
mwingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama, mnyama ni mwingi mnyama.
Nyama. Nyama. Nyama.
Sema unamjua Simba wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama,
Nyama. Nyama. Nyama.
Nyama.
Nyama, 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 kwa vikombe vingi mnyama, kwa kimataifa mnyama, anaupiga mwingi mnyama, hatushiki watoto wa Msimbazi,
Nyama.
Sio leo toka zamani, mnyama
ana mpinzani. Sio leo toka zamani, mnyama ana mpinzani.
Ana mpinzani. Yeah, yeah, yeah.
Unamjua Simba? Nikisema unamjua Simba unaitikia mnyama. We, unamjua Simba?
Nyama.
Sio yule wa picha mnyama.
Nyama.
Huyo ni wa Insta mnyama.
Nyama.
Yule utopolo mnyama. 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 Wa kimataifa mnyama. Wa vikombe vingi mnyama. Anatupeperusha mnyama. Yeah.
Kiba. Ngoja. Ngoja, ngoja. Mwijaku, Mwijaku. Mwijaku ngoja.
Yeah.
King Kiba.
Thank you so much.
King Kiba, ujue wewe watu hawatarizika bila kusikia ile hiyo.
Wacha nije nizungumze kitu hapa.
Ajo, ajo. Karibu sana.
Kwa kweli loyalty ni kitu cha kuvutia sana, kinachompa hope kila mtu. Nikitaka nizungumzie tu kwa nini najisikia raha kuwa Simba leo.
Sema baba, sema.
Yaani kila mtu ni loyal. Unajua moyo unakwenda sehemu ambayo
Nataka
unakuwa appreciated. That's very true. Na mmekuwa mkifanya event zenu na kutengeneza historia. Hicho ndio kitu ambacho kinamvutia kila mtu. I hope, sio tu kuhope, na uhakika siku ya Simba Day da sio, ningependa sana wananchi wasipate tabu. Wenye nchi, mashabiki loyal wasipate tabu. Mama, tufanyie mpango pale tuweze kupata ulinzi. Najua hili liko ndani yako. Watu wasiumie, watu waje kuangalia burudani na waondoke wakiwa nyoyo zao zimefurahika. Hataki mtu kuumia. Watu wafuate burudani ya mpira, watu wa enjoy. Najua Simba ni loyal as a family siku zote. Ilikuwa nikisikiaga wivu sana kwa kweli. Lakini kiukweli asanteni kwa kunikaribisha, na kadi nimeipokea mikono miwili, jezi kama mnavyoona. Mimi ni mwana sports, mimi ni mwanamuziki. Asanteni kwa kunipokea. Makings wawili watakuwepo hiyo siku ya siku. Thank you so much.
Mfalme ongei sana. Hujatupa yo.
Jezi hiyo. Picha nzuri sasa. Yes, DJ. King Kiba, watu wanasema hawajasikia yeah pape.
Yeah.
Eh?
Hiyo maana yake ni slogan ya kwamba okay, ndio.
Ndio.
Unyama. Ndio maana yake. So thank you kama mnaipenda. Asanteni sana.
Okay. Asante sana DJ, asante sana meza kuu, asante sana waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa.
Sasa nadhani ni wakati mwafaka. Saa hizi usiku jambo kubwa limefanyika, walau maswali matatu kwa ndugu zangu waandishi wa habari yaulizwe hapa, kama ni kwa CEO, kama ni kwa Alikiba, lakini maswali yenye mlengo na hiki ambacho kimefanyika leo hapa. Tusitoke nje hapa, tusiende mbali. Maswali ambayo yanalenga hapa, maswali matatu. Baada ya hapo tutafunga event yetu fupi. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari.